Mungu akubariki, karibu sana. Bwana Yesu apewe sifa, kanisa la Mungu na watakatifu wa Bwana. Na mimi hapa ninayoongea na nyinyi ni mtumishi wa Mungu Apostle G7 Mwasomola, na nimekuja hapa kwa ajili ya kutengeneza mioyo ya watu iliyojeruhika kufuatia injili ama maudhui yaliyotumwa tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu 2026, ambacho watu walikipokea kwa tofauti. Wapendwa, kufuatia maudhui yangu ya tarehe 18 nilikuwa nimefanya ibada kanisani kwangu. Bahati nzuri madirekta wangu, vijana wangu wakaiposti, lakini namna ile walioposti inaonekana kuna kipande ambacho kilikuja kikawakanganya watu. Kilichowakanganya watu ni kwamba malaika wapo watenda dhambi, wapo watakatifu. Kwa maana hiyo, hata ukitokewa na malaika anakupa ujumbe, kaa chini utulie na ule ujumbe umetumwa na Mungu, ndipo uanze kufanyia kazi ukishajithibitisha. Malaika wapo waovu, malaika wapo wazuri kabisa, wapo wazuri. Lakini kwa zama zetu hizi, nani mwenye jukumu la kuifanya kazi ya Mungu? Mwenye kutumwa na Mungu ni nani? Katika ule ufalme wa Mungu, yani kule mbinguni, Mungu anamtuma nani kuleta ujumbe hapa duniani kwa wanadamu? Sasa, na jambo lingine la pili lilikuwa ni kwamba Yesu alikuja kufungua kanisa duniani, alikuja kuwa mchungaji. Ni maandiko, ni Biblia imesema. Lakini kazi ya Yesu kuja hapa duniani kweli, atoke mbinguni kuja kufungua kanisa hapa duniani, ndo zikawa ni hoja. Nikasema Yesu alikuja kuwa mfalme, tena mfalme wa dunia hii, sio mfalme kama wengine wanavyosema tutakuja kutawala naye wakati ujao. Hapana, alikuja kuwa mfalme. Na ndio maana katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 anasema hivi, yule malaika anayempelekea Mariamu habari anasema, Bwana amenituma nikwambie kwamba utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Huyo anakuja kuchukua kiti cha enzi cha Daudi baba yake cha ufalme. Daudi alitawala wapi? Alikuwa ni mfalme wapi? Ni swali dogo tu ambalo ukijiuliza kwa akili ya darasa la saba unapata majibu. Kama Yesu anatabiriwa kwamba aje kuchukua kiti cha Daudi baba yake, sasa anaanzaje kutawala mbinguni? Tunamhitaji mfalme wa mbinguni? Na mengine mengi, pengine mimi hawakunielewa, lakini ngoja tuanze kujiuliza kwanza, malaika ni nani? Naomba nabii utusaidie, malaika ni nani? Kazi yao ni nini? Malaika, tuwasaidie wachungaji na watumishi wa Mungu, wanahitaji kumjua Mungu kwa ufanisi zaidi. Karibu.
Tutaenda kwa kifupi kwa sababu ya muda tulionao.
Sawa.
Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22,
Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa ngapi nabii?
Nisomee mstari wa 8 na wa 9.
Nitasoma Ufunuo 22 mstari wa 8 na wa 9. Mimi Yohana niliyaona na kusikia mambo haya. Nilipokwisha kusikia na kuona, nikajitupa chini mbele ya miguu ya huyo malaika aliyenionyesha mambo hayo, nikataka kumwabudu. Lakini yeye malaika akaniambia hivi, acha kuniabudu mimi, mimi ni mtumishi tu kama wewe na ndugu zako manabii na wote wanayo yatii maagizo yaliyomo katika kitabu hiki.
Acha kuniabudu mimi, kwa nini?
Mwabudu Mungu.
Ya, hapa tunaona kwa kifupi malaika ni watumishi wa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ukiuliza swali kwamba malaika ni nani, jambo la kwanza unatakiwa ujue kwamba malaika ni watumishi.
Sawa.
Ni watumishi wetu, wapo kututumikia sisi.
Ndiyo.
Na ndio maana Yohana wakati anakabidhiwa ufunuo wa Yohana, kitabu hiki Ufunuo wa Yesu, anakabidhiwa na huyu malaika.
Ndiyo.
Kitabu hiki cha Ufunuo.
Ndiyo.
Anataka kumsujudia yule malaika. Lakini malaika akasema hapana, Usinisujudie mimi.
Usinisujudie.
Kwa sababu mimi ni mtumishi tu.
Mimi ni mtumishi. Ni mtumwa.
Sistahili kusujudiwa.
Biblia zingine zimetumia neno mjoli.
Mjoli. Mimi ni mjoli.
Kwa maelezo mengine, mimi ni mtumwa.
Ni mtumwa.
Sistahili kusujudiwa.
Tena ni mtumwa wako na wa ndugu zako.
Na wa ndugu zako manabii.
Ndio.
Anayestahili kusujudiwa ni nani?
Ni Mungu peke yake.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba malaika ni watumishi wetu.
Asante.
Lakini pia jambo la pili, malaika ni viumbe walioumbwa na Mungu.
Sawa.
Malaika ni viumbe walioumbwa na Mungu.
Ndio, unamaanisha nini?
Yaani malaika aliumbwa kama wewe ulivyoumbwa.
Ndio.
Sawa. Kwa kuwa malaika nao ni viumbe walioumbwa na Mungu, wanaweza wakatenda dhambi.
Ndio.
Wanaweza wakakosea. Ndio kitu ambacho nitaka kusema kwamba Ezekiel 28.
Ezekiel 28 Mstari wa 13 mpaka
Mstari wa 13. nenda mpaka 15.
Biblia inasema hivi: ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Sawa.
Akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yasipi na yaspi na yakuti na samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu.
Hizo ni aina za mawe hizo. Na almasi, barajadi, na shohamu, yaspi, na yakuti, mawi, zumaridi, mani na dhahabu.
Kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako wewe. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Ndio. Katika siku ya kuumbwa kwako Kwa hiyo huyu malaika anayezungumzwa hapa aliumbwa, siku anaumbwa, kazi za matari na zumari vyote vimewekwa humo ndani.
Ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Aliumbwa, aliwekewa, alipachikwa hivi.
Endelea mstari wa 14.
Anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Mwenye kutiwa mafuta, afunikaye, nami nalikuweka, Ndio.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ndio.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Ulikuwa mkamilifu katika njia tangu siku ile Kwa hiyo malaika ni viumbe wanaoweza kukosea, wakatenda dhambi muda wowote, wakamwasi.
Wanaoweza kukosea, wakatenda dhambi muda wowote, wakamwasi Mungu muda wowote, kama alivyo mwanadamu.
Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho kimeumbwa, hata wewe unayenitazama mtazamaji, kitu chochote ambacho kimeumbwa kina uwezo wa kutenda dhambi, kina uwezo wa kukosea, Kama huyu malaika.
Ndio. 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 Kama huyu malaika.
Mungu anasema ulikuwa kerubi afunikaye. Maana yake sifa yako haikufananishwa na sifa ya mtu mwingine yeyote. Wewe ulikuwa na sifa ya kipekee, lakini ghafla uovu ukaonekana ndani yako. Mungu anawezaje kuumba kitu ambacho ndani yake kuna uovu? Ni kwa sababu kitu chochote kile kilichoumbwa hakiwezi kuwa kamili kama aliyekiumba.
Ndio.
Kitu chochote kilichoumbwa kina mapungufu. Kwa hiyo hoja ya kwamba malaika wanaweza wakatenda dhambi, hiyo ni hoja mtambuka ambayo haipaswi kushindaniwa, vinginevyo labda mtu kama una maarifa ya neno la Mungu.
Basi.
Lakini kama una maarifa ya neno la Mungu, ukisikia tu mtu anahubiri kwamba kuna malaika waovu na kuna malaika wa wenye haki, hutakiwi tu kubisha, unatakiwa tu kutafuta ushahidi wa maandiko.
Basi.
Mimi nashukuru kwa kunialika, lakini nije kumwambia mtazamaji kwamba kuna malaika wazuri na kuna malaika wabaya.
Ndio.
Malaika wabaya ni wale ambao wanakosea na kuanguka, na malaika wazuri ni wale ambao wanashika maagizo Tuangalie kitabu hicho hicho cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12.
ya Mungu. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 ni mstari wa 7.
sura ya 12
Anasema kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake yeye wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika wa Mikaeli. Hilo ni kundi moja la malaika.
La malaika Na joka ni malaika kwa malaika hapo, wanazitwanga hapo.
Wakapigana na joka. Malaika kwa malaika.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao huko mbinguni hapakuonekana tena.
Ndio. Hawakushinda. Limetumika jina la joka, lakini huyu ni malaika mkuu ambaye ndio huyu anazungumzwa katika kitabu cha Ezekieli.
Ndio.
Kwamba alipambwa kwa vito shohamu, zabarajadi ya manjano, zumaridi na madini mengine mpaka dhahabu.
Ndio, yote vilikuwa ndani yake.
Vyote vilikuwa vimepamba mwili wake.
Alibarikiwa.
Alibarikiwa sana, lakini mwisho wa siku akaasi.
Akamwasi Mungu, akafanya dhambi.
Nini kilimfanya ameasi? Kwa kawaida kiumbe chochote kilichoumbwa na Mungu kinakosea,
Kinakosea, kina muda wa kukosea tu,
kinakuwa na hali ile ya kujiinua.
Hiyo kujiinua iko Isaya ngapi?
Hiyo kujiinua, angalia kitabu cha Isaya sura ya 14, unaweza ukaisoma kwa faida ya mtazamaji.
Isaya 14. Isaya 14 mstari wa 11, 12. Anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangushwa mataifa, uliyeangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako,
Ndio. Ndio. Yaani haya ndio yaliyosababisha aangushwe.
ndio aliyosababisha. Ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Ndio. Ndio.
Alikuwa na kiburi huyu bwana.
Kiburi. Kiburi.
Aise, anasema nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Nami nitaketi juu ya mlima Nitapaa. Ndio. Ndio. Naona anatafuta kufanana na Mungu.
Lakini na Mungu anasema utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa shimo utaenda huko, na wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia?
Mungu anasemaje? Utashushwa mpaka kuzimu, Ndio. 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 Watakukazia macho. Ndiye yule dunia, falme huyu.
Huyu ndiye aliyetikisa falme? Huyu malaika huyu?
Sasa malaika akiasi hapotezi sifa yake ya kuwa malaika.
Ndiyo, akiasi hapotezi sifa, bado anaitwa ni malaika.
Malaika akiasi hapotezi sifa ya kuwa malaika, kwa sababu malaika ni jina. Ni sawa na kusema mwanadamu wa kiasi hawi mnyama.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani mimi ni kiasi, siwezi kugeuka kuwa ng'ombe.
Ndiyo.
Naendelea kuwa mwanadamu aliyeasi.
Ndiyo.
Kwa hawa malaika, theluthi ya malaika maana yake ni matrilioni ya malaika ambao walidondoshwa pamoja na huyu malaika mkuu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawakupoteza sifa yao ya kuwa malaika, na wala Mungu hakubadilisha chochote, aliwadondosha wakiwa malaika.
Ya. Wakiwa vile vile ni malaika.
Na ndio maana mahali pengine katika Biblia neno la Mungu linasema shetani hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru.
Malaika wa nuru. Sawa.
Kwa hiyo kama kuna malaika wa nuru, maana yake kuna malaika wa giza pia.
Ndiyo.
Sasa andiko, ujumbe wako, maudhui yako hayakuwa na mtanzuko wowote, hayakuwa na mkanganyiko wowote, isipokuwa kwa mtu asiye na maarifa ya neno la Mungu.
Ndiyo. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo wale malaika waliodondoshwa ni malaika, wanabaki kuwa malaika wa giza, lakini pia tuna malaika wa nuru.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa yuko kwenye maombi na akatokewa na malaika wa giza.
Ndiyo.
Hilo ni jambo ambalo lipo.
Na huyo malaika wa giza hajitambulishi kama malaika wa giza.
Na huyo malaika wa giza hajitambulishi.
Anajitambulisha kama malaika wa nuru ili akupate.
Akupoteze.
Ndiyo.
Na ataleta ujumbe, atakwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Usipokuwa na ufahamu wa kuhoji kwamba ujumbe huu ni wa namna gani. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa kwa mwanamwali Bikira Mariamu.
Mariamu
Lakini Biblia inasema Mariamu aliposikia ile hali ya kuamkia kwa yule malaika, salamu hii ni ya namna gani?
akaona
Hii salamu ni ya namna gani?
inatia mashaka hii.
Hakutaka kujua huyu malaika ni wa Mungu au ni wa shetani.
Au
Yeye alihoji salamu.
salamu.
Na ujumbe wa malaika Gabriel anasema usiogope Mariamu, maana utachukua mimba.
Ndio.
Sasa litawezekanaje jambo hilo? Mbona mimi simjui mume? Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida malaika kama mtumishi anapaswa kuhojiwa kwamba hicho unachoniambia kimetoka wapi?
Ndio.
Atoe uthibitisho wa hicho anachokwambia. Unapoingia kwenye maombi ya kufunga siku 7 kavu, siku 40 kavu, siku vitu au unaweza kuwa umelala usingizi, malaika anakutokea anakwambia unatakiwa uanze maombi ya kufunga siku 40. Kumbe umetokewa na malaika wa shetani.
Ndio.
Nimewahi kupata shuhuda za wachungaji mbalimbali ambao anaingia, mchungaji mmoja aliingia kwenye siku 21 kufunga kavu, akafia ndani.
Za maombi. No.
Kama wangemwahi akiwa mahututi ukamhoji, ilikuwaje ukaanza maombi? Anasema mara nilitokea watu Mungu aliniambia, malaika wa Bwana alinitokea akaniambia.
Na malaika.
Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 ambayo hatutaisoma kutokana na muda kwa sababu tuna mada mbili hapa.
Sawa.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, malaika wa Bwana alimtokea Gideoni chini ya mwaloni ambao ulikuwa ni wa baba yake mzee Yoashi, na akamwambia salamu ye shujaa.
Ndio.
Gideoni akasema hapana, ishia hapo hapo. Ikiwa mimi ni shujaa, kwa nini Wamidiani wanakuja wanatunyang'anya nafaka, wanafanya hivi?
Ya. Ushujaa wetu kwa.
Ushujaa wetu uko wapi? Wakaendelea na mazungumzo. Baadaye Gideoni akamwambia, kama kweli nimeona malaika wa Mungu, usiondoke hapo, nisubiri, nilete sadaka yangu.
Ndio. Nilete sadaka yangu.
Gideon akaingia ndani, akachukua mwanambuzi, akaandaa mchuzi, akaandaa chapati, akaleta pale. Malaika akamwambia, sasa weka mchuzi hapo, mwaga juu ya jiwe na hiyo nyama iweke hapo. Biblia inatoa ushahidi kwamba yule malaika alinyoosha fimbo, ile ncha ya fimbo ilipogusa ile nyama, nyama ikayeyuka. Gideon akajua nimemwona Bwana, na akasema ole wangu, maana nitakufa.
Huyu mwamba.
Lakini yule malaika akamwambia usiogope Gideoni, amani iwe na wewe. Akajenga madhabahu akaita Jehova Shalom.
Sawa.
Kwa hiyo malaika anaweza kahojiwa, wewe ni nani? Kama ni malaika wa Bwana nionyeshe ishara, umetoka wapi?
Wewe kwa nini usihoji?
Kwa nini usihoji?
Kwa nini upokee tu?
Kwa nini upokee tu ujumbe?
Yaani kwa sababu tumeambiwa ni malaika basi tunapokea tu ile message.
Kwa hiyo nilitaka kumalizia kwa kusema kwamba wapo malaika waasi kabisa, na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ambacho hatutakisoma pia, malaika, kuna wakati Mungu alituma malaika duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inasema wakawaona wana wa wanadamu, wakawapenda, wakaingia kwao, wakalala nao.
Wakawapenda. Ndio.
Kile kizazi cha malaika Mungu alikilaani.
Aha. Hebu tusimame kidogo hapo. Biblia inaposema wana wa Mungu waliwaona wana wa wanadamu, hawa wana wa Mungu ni nani?
Wa wanadamu ni malaika.
Ni malaika. Kuna mwingine anasema wana wa Mungu ni sisi tuliookoka.
Hapana, yaani kama vile wewe ulivyo mwana wa Mungu baada ya kuokoka, na malaika nao ni wana wa Mungu.
Ndio, ndio. Ndio.
Ule ni uzao wa Mungu. Walipoona wana wa wanadamu wakawatamani, wakalala nao.
Wakawatamani. Hao ni awamu ya pili, ni kizazi cha pili ambacho kimeumbwa na Mungu, kinamwasi Mungu.
Kinamwasi Mungu.
Kutoka kwa Lucifer kuja kwa hawa wengine nao tena.
Hao ni wengine, ile ni kundi lingine, mwasi Mungu.
Hawa ni wengine nao, kundi lingine la malaika. Sasa kama unaweza ukasoma maandiko hayo, nafikiri utakuwa unaelewa vizuri. Unaweza ukaongezea tena hapo?
Kwa nilichokuwa nataka kuongezea ni kwamba malaika wanaweza wakaasi, na wanapoasi hawanyang'anywi ile hali yao ya kuwa malaika, isipokuwa wanazuiliwa katika nini?
Ndio. Wanabaki na ile ile hali.
Katika ulimwengu wa roho wasikutane tena na Mungu.
Katika Yuda ile 1 mstari wa 6 anasema wamewekwa kifungoni ambao hawakumtii Mungu, wanasubiri ile siku ya mwisho. Kwa hao malaika, mpenzi mtazamaji, ambaye unatamani kujifunza, tuongezee hapa kabla hatujaondoka kwa habari za malaika.
Siku ya hukumu.
Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 1 mstari wa 8 na wa 9, tuongezee hapo nabii, maana wachungaji wanahitaji uthibitisho.
Sawa. Sio
Sasa huu ni uthibitisho. Uthibitisho huu unasema hivi, Paulo anasema hivi, lakini ijapokuwa sisi au akatokea malaika wa mbinguni kabisa, akatokea atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri ninyi. Akitokea anahubiri tofauti, na alaaniwe huyo malaika au mwanadamu mchungaji yote, na alaaniwe, tena laana impate kweupe mchana.
huyo malaika
Anaongeza kwa kusema, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awa yeyote au malaika akitokea kuwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Kumbe inawezekana akatokea malaika akahubiri kinyume cha Mungu, upotofu.
na akahubiri
Lakini tusawazishe tu kwamba sasa huyu mtu anaweza katamani baadaye, kama hatuwezi kuwaamini malaika wanaotumwa na Mungu, sasa tutapokea wapi taarifa za Mungu? Uko sahihi na hilo swali. Twende kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15. Yohana sura ya 15 tuanzie mstari wa 26. Ndiyo, 15 mstari wa 26.
maji
Biblia inasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye mleta kwenu kutoka kwa Baba.
ndio
Sikiliza, huyu ni Yesu Kristo anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye mleta kwenu kutoka kwa Baba yangu, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwepo pamoja na mimi.
atanishuhudia.
Nitamtuma Roho Mtakatifu, sio malaika. Naomba ujue hicho, sio malaika. Mungu Yesu hajasema anamtuma malaika, anamtuma Roho wa Mungu atuambie ambayo yeye Yesu hakuyakamilisha.
Sasa sisi tunatakiwa tuyakamilishe. Ni nini ambacho tunakikamilisha? Yesu anawaambia katika Yohana hiyo hiyo, anasema, ama katika kitabu cha Mathayo 28 anasema, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowekea mikono, lolote mtakalolifunga nini na nini, alafu nendeni mkawahubiri watu habari za ufalme wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni. Anawaagiza wanafunzi kwamba waende wakahubiri. Ndicho hicho anachokiongea huku Yohana. Anasema atakachowaambia kuhusu mimi, nendeni mkawaambie watu. Kwa sababu hiyo, mpenzi mtazamaji na mtumishi wa Mungu, mimi naongea na wachungaji, naongea na manabii, naongea na maaskofu, naongea na wainjilisti, yaani watu wanaohusika kwenye kuhubiri Injili. Fanyeni hivyo, waambieni watu kazi ya Roho Mtakatifu. Naomba unisaidie kazi ya Roho Mtakatifu aisee.
Kama tulivyokwisha kujifunza, Roho Mtakatifu ana kazi nyingi, na kunena kwa lugha sio mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu.
Ndio. Sawa. Ndio.
Hilo watu wanatakiwa wajue. Kunena kwa lugha, ndugu mtazamaji, ni ishara tu kwamba kuna uwepo wa Roho Mtakatifu mahali.
Labda wamechukua kile ambacho Yesu alisema, na nanyi mtapokea Roho Mtakatifu na mtanena kwa lugha mpya.
Ndio maana nimesema Roho Mtakatifu ni kitu kingine na kunena kwa lugha ni kitu kingine.
Sawa.
Hilo watazamaji na wachungaji ambao wanatufuatilia wanatakiwa wajue. Kunena kwa lugha ni ishara kwamba huyu ana Roho Mtakatifu ndani yake. Ni ishara, yani it's a sign, ni ishara kwamba hapa kuna Roho Mtakatifu.
Na kwa bahati nzuri wachungaji wafahamu kwamba huyu aliyejazwa Roho Mtakatifu, ikitokea ameasi, ameanguka, pepo mchafu akaingia ndani yake, ataitumia ile lugha.
Ataitumia ile lugha.
Nyinyi mnamuombea kwa sababu ana tatizo, lakini mnakuta yeye ananena kwa lugha. Mnakemea pepo, yeye ananena kwa lugha.
Na kimsingi nadhani kwa sababu hilo ni somo lingine, tutaliongelea siku nyingine katika mdahalo wetu kama hivi na wakurugenzi wa vyuo kama hivi.
Sawa.
Lakini nataka kusema kunena kwa lugha ilikuwa ni ishara.
Sawa.
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inasema wote wakanena kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia kusema.
Asante, asante.
Naona kwa lugha mpya kama Roho aliyowajalia kusema.
Wakanena kwa lugha mpya, lakini ni Roho aliyekuwa anawajalia kusema zile lugha. Sawa?
Kwa hiyo kunena kwa lugha sio Roho Mtakatifu in such, ni ishara kwamba huyu ana Roho Mtakatifu ndani.
Asante.
Na yeye anenaye kwa lugha, kwa mujibu wa Paulo, hatutasoma yale maandiko sana. Yeye anenaye kwa lugha anajijenga yeye mwenyewe. Na ndio maana wakati mwingine akiwepo mtu ananena kwa lugha, kama ni ujumbe unaohusu kanisa, yapaswa awepo mtafsiri akalimani hicho ambacho huyu yuko anakiongea, akikalimani kwa kanisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kunena kwa lugha sio Roho Mtakatifu.
Ndio.
Yaani nataka kusemaje? Unajua hii inakwenda kwa watazamaji wengi, nilitamani waelewe. Kunena kwa lugha ni it's a sign that there is a spirit.
Ni ishara ya huyo Roho.
Kuna ishara kwamba kuna Roho Mtakatifu ndani yako.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio kazi ya Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo sio kazi ya Roho Mtakatifu, sio kazi moja, sio kazi ya Roho Mtakatifu kwamba hapa ndipo ni sawa na mtu anayepika chakula kwa kutumia moto wa kuni.
Sio kazi ya Roho Mtakatifu, ila ni ishara kwamba huyu ana Roho wa Mungu. Ndio.
Ule moshi unatuambia kwamba humu ndani kuna moto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na ile kunena kwa lugha, kutabiri, hata sisi manabii tunapotabiri haimaanishi kwamba ndio Roho Mtakatifu, ni ishara kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, kwa sababu yeye ndiye atakayeniwezesha kufanya hizo kazi.
Yupo.
Ndio maana Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza nafikiri kwamba kuna tofauti ya karama, lakini Roho ni yule yule, na vitu kama hivyo.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu lazima watu wajue ni nafsi hai kabisa ya Mungu, na kwa maelezo mengine Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anapokuja kwetu anakuja na ujumbe kamili wa Kristo Yesu. Na ndio maana Yesu alisema atakapokuja huyo Roho wa kweli, yeye atawafundisha na kuwaingiza katika kweli yote. Sasa tuhame hapo. Nafikiri mtazamaji wetu atakuwa ameelewa kitu, na kama kuna maswali
Tukonkludi tu kwamba taarifa za Mungu zitakuja kwako kupitia Roho Mtakatifu. Atakwambia nini ya kupasayo kufanya kuhusu Mungu.
kutenda.
Sasa tuje Yesu. Hapa ndipo penye utata.
Hapo ndio penye utata.
Yesu alikuja kutawala duniani, ufalme wake ulikuwa ni wa wakati gani? Hicho kitu ndio kimewachanganya watu kabisa, hawajui Yesu ni mfalme wa namna gani.
Yesu ni mfalme wetu sisi jamani. Na ndio maana Petro anasema sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Yaani sisi ni wachungaji wa kifalme, sio wachungaji hoi hai, ni wachungaji wa kifalme. Alafu sisi ni watu wa miliki ya Mungu. Sasa wewe hutaki kuwa miliki ya Mungu, hutaki kuishi kifalme. Na sehemu zingine anasema nimeshangaa eti watumwa wanatembelea magari, alafu wakuu wanatembea kwa miguu.
Wafalme wanatembea kwa miguu.
Anashangaa mtumishi wa Mungu. Kwa kuna vitu ukielewa utaanza kupambana. Hayo maisha unayoishi sio ya kwako. Hiyo familia ulio nayo inakusumbua kila siku, unakemea mapepo kila siku, unafukuzana na familia, haibadiliki. Yaani watoto wanasumbua. Kuna namna unatakiwa uanze kujitambua kwamba wewe ni uzao wa kifalme. Na kama ni uzao wa kifalme, wafanye watoto wako waishi kifalme. Anza kuwafundisha kwamba hiyo tabia sio ya watu sisi hapa. Nafikiri tuwape maandiko.
Sawa.
Nafikiri tuanzie kwa Isaya, kwa Luka.
Wanachotakiwa kujua ni nini kuhusu Yesu?
Wanachotaka kujua ni Yesu alikuja kuwa mfalme duniani au ufalme wake ni mbinguni. Yesu anatawala wapi? Ufalme wake ni wa kiroho ama ni wa kimwili? Ambapo sasa Isaya ama Luka anatabiri. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Mnamo mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Uonaje kuna malaika wanatumwa na Mungu, na Biblia ina declare kwamba huyu malaika ametumwa na nani? Na Mungu. Sasa kuna malaika mwingine anakuja kwa sababu ameona jambo yeye kama yeye. Kwa kunukuu, malaika anamwambia hivi, utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu, na huyo Yesu atakabidhiwa kiti cha ufalme cha Daudi baba yake. Kiti cha ufalme cha Daudi baba yake. Sasa hilo ndilo linaloleta mkanganyiko. Sasa huu mkanganyiko tunaanza kuuchakata namna hii, mpenzi msikilizaji. Twende kwenye Isaya sura ya 9. Nafikiri huko tutapata matokeo mazuri.
Tusome hapo hapo tutapata matokeo mazuri.
Isaya sura ya 9, tuanzie mstari wa ngapi prophet? Mstari wa kwanza.
Kuanzia mstari wa kwanza tu mpaka mstari wa 7 tu.
Tuanzie mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7 peke yake. Mstari wa kwanza anasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hata kosa changamko.
Hata kosa changamko.
Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa.
Sawa.
Anasema hivi, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa.
Wala mataifa.
Mstari wa pili anasema hivi, watu wale waliokwenda katika giza, walioishi katika giza, wameona nuru kuu.
Ndio. Walioishi katika giza wameona nuru kuu.
Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa kifo, nuru imewaangazia.
Nuru imewaangazia.
Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wanapogawana nyara.
Ndio. Umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako. Mavuno. Ndio. Ndio. Wanapogawana nyama.
Anasema hivi, kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyekuwa anamuonea umeivunja, kama katika siku ya Midiani, kama katika siku zile za kina Gideoni.
Ndio. Ndio. Umeivunja ya Midiani za kina Gideoni. Sasa yote hayo yamefanyika kwa sababu gani?
Ndiyo.
Unafikiri umefika mstari wa 5?
Nimefika mstari wa 4.
Mstari wa 4, soma mstari wa 5.
Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyoviringishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni na kutiwa motoni.
Mwenye silaha kuteketezwa. Ndio. Zile silaha zitakuwa kuni, mavazi ya damu yatatiwa motoni.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa nini sasa vyote hivyo vinakwenda kutokea?
ndiyo.
Kwa sababu tunapozungumzia silaha na maisha haya yanayozungumzwa hapa na Nabii Isaya kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5 ni maisha ya kawaida, normal life. Watu walikuwa wanaishi kama tunavyoishi.
Ndio maana anawekea mfano wa Gideon kule.
Ndio maana anaweka mfano wa Gideoni, jinsi wa Midiani waliwasumbua na kuteka nyara na vitu kama hivyo. Tumetolea mfano, tumefanya hiyo nukuu kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, malaika anavyomtokea Gideoni.
Ndio.
Wakati huo ulikuwa ni wakati wa dhuluma mbaya. Wakati Isaya anatoa unabii huu ilikuwa ni miaka 450 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo.
Na hilo analolitoa na Isaya anapolitoa hilo ndio linakuja kutimizwa kwa Mariamu,
Linakuja kutimizwa kwa Mariamu katika kitabu cha Luka sura ya 1 mstari wa 26 na katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 1, Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi.
Cha Luka sura, ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mtazamaji na mhubiri mwenzetu wa Injili anatakiwa aelewe kwanza ujio wa Yesu ulitabiriwa.
Ndio.
Na Mungu alimtuma nabii Isaya kutabiri ujio wa Yesu kama sehemu ya kukomesha dhuluma iliyokuwa inaendelea kutoka kwa watawala wa nyakati hizo.
Ndio. Ndio.
Sasa unamuona Isaya anazungumza, waliokuwa wanaenda gizani nuru imewazukia, waliokuwa wamefungwa nira shingoni nira itavunjika.
Ndio. Itavunjwa.
Kwa nini? Soma mstari wa 6 sasa.
Mstari wa 6 anasema hivi: maana kwa ajili yetu, Mtoto amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu. Neno maana, maana yake haya yote yatakomeshwa kwa sababu mtoto
Kwa sababu amezaliwa. Neno maana linamaanisha kwa sababu.
Kwa sababu mtoto amezaliwa.
Amezaliwa.
Mtoto gani sasa?
Tumepewa mtoto mwanamume.
Ndio.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Na uwezo wa kifalme Utakuwa begani mwake.
Na yeye huyo huyo mtoto huyo ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Ataitwa Mungu mwenye nguvu.
Na yeye huyo nani? Namba 1. Namba 2.
Huyo mtoto huyo ataitwa Baba wa milele.
Ndio. Namba 3.
Huyo mtoto huyo akizaliwa ataitwa Mfalme wa Amani.
Na Isaya unabii wake aliutabiri miaka 450 kabla ya Kristo.
Kabla ya Kristo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema takriban miaka 500 ndipo Yesu anakuja kuzaliwa baada ya unabii wa Isaya. Sasa Isaya wakati anatabiri ni kipindi ambacho, ndugu mtazamaji, dhuluma ya watawala wa kipindi hicho ilikuwa inaendelea. Watu walikuwa wanaishi kwa hofu, kwa uchungu, kwa huzuni, kwa machozi, wamebebeshwa mizigo mizito. Kwa hiyo Mungu anakuja anamtuma Isaya kuleta huo unabii. Sasa anapoleta huo unabii anawaambia watu, kwa nini haya yote yatakomeshwa? Tumepewa mtoto mwanamume.
Mtoto mwanamume.
The bouncing baby boy is coming.
Anazaliwa.
Anazaliwa mtoto mwanamume. Kwa hiyo anakuja kuweka hitimisho la hii dhuluma.
Mambo yakae vizuri.
Na atakuwa na sifa nne.
Sifa nne.
Hizi sifa nne ningependa ndugu mtazamaji Usielewe.
uzielewe. Ndio.
Na usisome Biblia juu juu.
Juu juu tu.
Jaribu kutafuta vitabu na vitabu vya ziada kama
Ndio. Kama unapoona hapa kuna vitabu.
Sasa ana sifa kuu nne huyu mtoto. Sifa ya kwanza, mshauri.
Ndio.
Kansela.
Anaitwa mshauri wa ajabu.
Mshauri wa ajabu. Ukiliangalia hili ni la kibinadamu kabisa.
Ndio.
Watu wangemwendea kwenye ofisi yake akawapa ushauri. Lakini jambo la pili, tunapata sifa ya uungu.
Ndio. Huyu mtu huyu atakuwa ni Mungu mwenye nguvu.
Huyu mtu anayekuja, huyu mtoto, Mungu mwenye nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo akiwa duniani angekuwa pia ni Mungu ndani yake.
Ndio.
Na wasomi wengi wa Biblia na wanazuoni na wanatheolojia wanaamini Yesu alikuwa ni mwanadamu 100% na alikuwa ni Mungu 100%
Mia kwa mia. Mia kwa mia.
Kwa hiyo kama vile tulivyo mimi na wewe hapa ni wanadamu kwa 100%, lakini tukifanikiwa kuishi maisha ya utakatifu kwa 100% hilo tunakuwa Mungu 100%.
100. Ndio. Ndipo hilo linawezekana.
Kwa hiyo ndani yako wewe ni mwanadamu na ndani yako wewe ni Mungu.
Ni Mungu.
Kwa hiyo hapa niko na Mungu G7, niko na mwanadamu G7.
Yes.
Sijui kama naelewa.
Ninaelewa vizuri.
Ukisoma Biblia ambayo tutamwacha mtazamaji atasoma maandiko yapita hapo kwenye skrini, achukue hilo andiko la Zaburi sura ya 82 na mstari wa 6.
Ndio. Mstari wa 5 na wa 6 pale.
Mstari wa 5 na wa 6.
Anzia wa 5 na wa 6.
Daudi anzia wa 5 na wa 6. Daudi anasema ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu.
Ingawa mtakufa kama wanadamu, lakini ninyi, afu Mungu pale chini anasema mimi nimesema, Mungu mimi nimesema ni miungu
Hata kama mtakufa kama wanadamu, lakini ninyi ni miungu. Mimi Mungu nimesema ninyi ni miungu. Kwa hiyo Yesu kuwa Mungu akiwa duniani ilikuwa inawezekana.
kabisa.
Ilikuwa inawezekana. Lakini jambo la tatu, sifa ya tatu ni kuwa baba. Mathayo sura ya 2 mstari wa 1. Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi toka mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndio. Ndio. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Hawa majusi ni akina nani?
Hawa mamajusi ni Kiswahili ambacho kwa Kiingereza ni magicians, kwa Kiyunani ni magos. Watu ambao walikuwa hawajaokoka, Hawamjui Mungu, ni wachawi, ni waganga wa kienyeji, wasoma nyota, hawajui Biblia hata wao waliona nyota wakajua kuna mfalme amezaliwa wapi?
Hawajui dini
Bethlehem.
Yaani ni ile tafsiri ya kibinadamu.
Tafsiri ya kawaida kabisa
ya kibinadamu inawaambia kwamba kuna mfalme amezaliwa.
Kwa hiyo hawakuwa rohoni wala sio malaika aliyewatokea. They just saw the star. Na ndio maana Herode anawauliza, habari hizo mmezipata wapi? Wakamwambia, kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tumekuja kupiga magoti kwa mfalme. Tuliona nyota yake. Kwa hiyo Yesu alikuja na sifa hizi nne ambazo Isaya anazielezea. Yeye kama baba alitakiwa kuwa na mke na watoto.
Ndio.
Ndoto ambayo hakuifikia. Kumbuka wamemuua akiwa na miaka 33. He was just young. A young man, a boy. Alikuwa bado kijana kabisa. Kwa hiyo mimi huwa ninajiuliza na ningependa mtazamaji utumie na wewe akili yako kujiuliza.
Ndio.
Angekuwaje baba kwa namna ya kimwili?
Angekuwaje baba?
Angekuwaje baba? Kwa sababu Yohana sura 1 mstari wa 14 anaeleza wazi kwamba huyu neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana.
Alifanyika mwili. Sasa mwili unakula, anaona njaa, anachoka, analala, ndio, Na kuthibitisha hilo, kuna wakati alikuwa analala.
mwili unakula, anaona njaa, anachoka, anasinzia, anaongea. Alifanya mambo yote ya
na yaani kuthibitisha hiyo kwamba huyu mtu alikuwa ni mwanadamu. Kuna wakati aliona njaa, alikuwa anakula misosi, mikate nini, na wale jamaa waliokuwa wanaenda mbao wale.
Wakati yuko kwenye kisima cha Yakobo, kusoma Yohana sura ya 4.
Ndio.
Wanafunzi wamemwacha pale kisimani, wanarudi mjini kutafuta chakula.
Ndio.
Walivyokuja akaona kama wanataka kudistract ratiba yake ya kumhubiria yule mama. Akawaambia tu, mimi chakula changu kinatoka mbinguni. Endeleeni kupiga menyo pale. Lakini alikuwa anaifurahia ile kazi aliyokuwa anaifanya ya kumshuhudia mwanamke Msamaria. Kwa hiyo kwa kifupi, tunarudi kwenye zile sifa nne za huyu mtoto mwanamume anayezaliwa.
Ndio.
Ni mshauri wa ajabu, alipashwa kuwa na ofisi ya counseling.
Ndio.
Na ni Mungu mwenye nguvu, alitakiwa amiliki duniani kama Mungu, the mighty God. Na ni baba wa milele, alitakiwa awe na familia. Kwa nini sasa hapa hiki najua la mwisho, mfalme wa amani.
bado la mwisho,
Alitakiwa awe na ikulu ya kifalme.
ndio
Kwa nini sasa baba hii itawachanganya watu tukisema alitakiwa awe na familia na nini, angepata wapi mke? Kumbuka Yesu alikuja kuwa kureplace, kubadilisha nafasi ya Adamu.
Ndio.
Ambaye tayari Adamu alikuwa amekosea na kuingiza ubinadamu wote mikononi mwa Shetani.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu bado ana shauku ya kutawala dunia. Yesu ni Adamu wa pili.
Ndio.
Ukiachilia mbali Adamu aliyekosea bustani ya Edeni. Mungu alimleta Yesu kama Adamu wa pili.
Ndio.
Asiye na dhambi.
Ndio.
Ambaye hakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu. Lakini kila kitu unachokiona kinatokea duniani hakina bahati mbaya.
Hakina bahati mbaya.
Kimeshatokea katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa hiyo hata anguko la Adamu na Eva lilikuwa limeshatokea.
Ndio.
Lilitokea. Yaani ile tunaposoma pale ni just uhitimisho. Kinathibitisha kile kilicho ambacho kimeshatokea. Ndugu mtazamaji, tunapohitimisha nataka ujue Yesu alikuwa ni kiongozi wa kisiasa kwa maana ya mfalme, na alitakiwa kutawala. Na ndio maana viongozi wa siasa walitikisika. Hata katika andiko ambalo tulikuwa tunaendelea nao, utaendelea kulisoma, kuna alisema mimi ufalme wangu sio wa dunia hii, lakini baadaye akasema ufalme wangu unaanzia juu mpaka hapa chini. Kwa hiyo alikuwa anawachanganya wale ili wasijue ni mtu wa namna gani. Na ni kawaida ya mtu yeyote ambaye ana roho ya uongozi ndani yake. Kiongozi hatakiwi kujulikana sana.
Sana.
Kiongozi ukishakuwa unajulikana sana, unajua unajulikana hiki kwamba baada ya dakika mbili utafanya nini, mipango yako uongozi wako uko hatarini.
mipango yako unaiweka weka ovyo tu wazi,
Kwa hiyo nataka niseme Yesu alikuwa ni kiongozi wa kiroho kwa maana ya mchungaji mwema, ambaye aliongoza watu na kuwalisha watu, na hata Daudi amethibitisha hilo katika Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Lakini pia alikuwa ni baba ambaye alitegemewa kuwa na familia. Ushahidi tunaupata wapi? Unabii wa Isaya unatolewa wakati ambapo tayari Adamu na Eva wameshavuruga.
Kwa hiyo Mungu analeta Adamu mwingine, Adamu mwingine atakaye replace hiyo nafasi ya Adamu na Eva. Tunapohitimisha Apostle, kwa kifupi ni kwamba baada ya mpango kufeli, utaniuliza ulifelije? Walimkamata, wakamshtaki kwa uongo, wakamsulubisha, wakamuua.
Ule mpango ukavurugika.
Ule mpango ukavurugika.
Na ili kuthibitisha umevurugika, kasome Yohana sura ya 16 mstari wa 12, anasema ningali ninayo mengi ya kufanya, ila muda hautoshi, mimi naondoka.
Sasa hamtayastahimili,
Hamtaweza kuyastahimili, nitamtuma Roho.
Mtuma Roho.
Na sehemu zingine katika Luka 20 mstari wa 9 mpaka 19 anazungumza mfano wa mkulima aliyekuwa amepangisha watu, akatuma wa kwanza wakawaua, wa pili wakawaua, akasema labda mtoto wangu watamheshimu, na yeye wakamuua. Yesu alikuwa anajizungumzia yeye kwamba haikufanyika kile ambacho baba yake wa mbinguni alikusudia.
Kwa hiyo pamoja na hayo, nataka ujue kwamba mpango wa ukombozi bado unaendelea, ni mchakato bado unaendelea.